Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi naendelea kuwafundishani masomo katika imani zenu tofauti tofauti mlizojaliwa. Basi leo ni siku nyingine pia tukiendelea kujifunza vitu kemkem. Ni chaneli inayopendeza katika masomo na katika elimu mazuri sana. Basi kinachotakiwa kufanya wewe mtazamaji ni kulike, endelea kulike, endelea kusubscribe chaneli hii kwa masomo na vipindi vipya vinavyofuata ili uzidi kujipatia maarifa. Leo tunakimbia tunakamata mmea huu ni mnanaa. Mnanaa huu mwingine pia unafanya nje. Haya, tunaenda moja kwa moja katika matumizi. Mbegu zake zina uwezo wa kulewesha mtu. Ukitumia katika uji pia zinatibu na pia zinalewesha. Matawi yake haya yana uwezo wa kulewesha mtu, yanatibu kichaa, yanaponyesha kichaa. Unachanganya haya na lile tambleta la kichawi, basi twanga dozi. Ukilala ukashindwa kutembea, utajua huu ni noma, ni noma, ni noma sana. Mwanamke unajisikia hedhi yako eleweki eleweki, chukua majani haya, chemsha katika maji, tumia kuna kunywa asubuhi na jioni kidogo kidogo, inshallah. Na ukimuomba Mwenyezi Mungu ukitia nia zako, basi inshallah utafunguka kwa hizo wa Allah Subhana wa Ta'ala. Mizizi yake mizuri kwa malwazi ya ngili, kwa matatizo mbalimbali, vichomi, basi chemsha utumie kunywa, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakaa vizuri barabara. Hiyo ndiyo matumizi ya mmea huu. Pia unahisi una mikosi, unatwanga majani, unakuwa unajikosha, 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 unakaa fiti kwa kutumia majani yake haya. Mmea huu ni mzuri sana, usiuone kwa udharau, una mambo mengi kemkemu, lakini mimi leo nimekuletea faida chache utakazozitumia zitakazokujalia mambo yakakaa vizuri. Endelea kulike hapo, gonga kengele, na pia endelea kushare katika magrupu mbalimbali, mjulishe rafiki yako, jamaa yako na ndugu yako, tuendelee kufuatilia kunipa nguvu kupiga kazi inshallah.